Amepata leo mabao 4-0 dhidi ya Ruvu Shooting, unazungumziaje?
Ni ushindi mzuri, ni ushindi mzuri, ni mshindi unaleta burudani. Nafikiri unaona kila mwana Simba amekuwa na vibe kubwa, nagonga kawa na tende. Hii ndio Simba Sports. Kusudio nia kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kupata pointi 3. Mashabiki tumeitika katika uwanja wa Taifa kuja kuwapa support kuhakikisha wanapata pointi 3. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Pia tuwapongeze wachezaji wetu pamoja na technical bench, wamefanya kile ambacho kila mwana Simba anatamani kukiona. Nafikiri ni jambo jema.
John Bocco anapiga hat-trick katika mechi ya leo, mchezaji ambaye mashabiki wengi wa Simba wakawa wamekosa imani kwake na wengi walitamani kwamba labda msimu huu wa mwisho aondoke ndani ya kikosi cha Simba. Leo wamesawazisha hiyo, wana Simba mnasemaje?
Kikubwa kwanza lazima nikiri baadhi ya football imevamiwa na watu. Ni watu ambao hawajui football kama maisha mwanadamu ambayo unaweza kulala kuamka, maisha yakawa mazuri na maisha yakawa magumu sana. Mimi nafikiri watu ambao waliongea mbele ya vyombo vya habari na nyinyi mlikuwa mashahidi kuzungumza vibaya kuhusu Captain John Bocco, nafikiri ni wakati wa kwenda kumuomba msamaha. This is football. Huu ndio mpira. Captain Bocco amepata mafanikio makubwa sana katika Simba. Ni captain ambaye naweza nikasema kwamba tumepata mataji na kufanya vizuri akiwa kama captain. Tunastahili kumpa heshima yake na tunastahili kumheshimu na tunastahili kumpa support. Watu wa mpira lazima tujue, kama nilivyosema, kuna muda mpira unakuwa unakuacha na kuna muda unakuwa uko vizuri. Lakini yote kwa yote nimwambia John Bocco Adebayo ni mchezaji ambaye amekuwa mzoefu kwa muda mrefu, anawajua Watanzania walivyo, anajua mashabiki walivyo, ameshakuwa captain timu ya taifa. Mimi nafikiri ile haiwezi kumtoa katika reli. Na leo ameonyesha ukubwa wake, ameshinda goli 3. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani na John Bocco anakwenda kuwa mfungaji bora wa NBC pia mligi.
Wapo wachambuzi na baadhi ya wadau wengine wa soka kwa naamini kabisa kikosi cha Simba hakiko vizuri kupitia mchezo huu wa leo Kisugu. Unaweza ukawaambia nini baadhi ya watu ambao kwa naamini hivyo?
Simba ndio mwakilishi pekee klabu bingwa katika bara la Afrika, tofauti na timu nyingine yoyote. Watasema, watagalagala wachambuzi, huo ndio ukweli. Jiulize ukubwa wa klabu bingwa katika bara la Afrika. Tulipeleka timu 4. Simba imekwenda kuwakilisha, hawa wengine wamekwenda katika wenyewe mnasema rudha, si ndio? Simba imebaki. Leo unaposema kwamba Simba ina kosi dhaifu, huu ni kukosea heshima Simba. Huku ni ukidharau Simba. Unapozungumzia Simba ni timu ya 14 kwa ubora katika bara la Afrika. Leo na 12 katika bara la Afrika. Leo unazungumzaje kwamba Simba ina kikosi dhaifu? Tunajua baadhi yenu waandishi wa habari. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu siku zote huwa nasema hata ukisoma Taurati pale utaiona 23:23 inasema Mathayo, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Mungu aliwaona kwa sababu wanashindwa kusimama katika misingi ya kweli, wanakwenda katika misingi ya propaganda. Hatuwezi kutengeneza mpira Tanzania kwa propaganda, lazima turudi katika ukweli, lazima tusimame katika mstari ili kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Mimi nafikiri waandishi wa habari wanaikosea heshima Simba kwa sababu leo ninapozungumza na wewe Simba imecheza mechi 12. Katika mechi 12 Simba amewini mechi 8, amesuluhu mechi 3 na Simba Sports amefungwa mechi 1. Ameshinda magoli 20, amefungwa magoli 5. Leo unakaa katika mbele ya media unasema Simba wana kikosi dhaifu, huku ni kuikosea heshima Simba.
Sasa uko kileleni sasa baada ya mchezo wa leo. Utaweza ku maintain kileleni na ushindani vile ulivyo wa ligi sasa hivi kwa timu nyingi?
Dhamira ya Simba, nia ya Simba, target kubwa ya Simba kuhakikisha tunakuwa mabingwa NBC. Kwa kwetu mabingwa kuna kuwaje? Kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni, kuhakikisha kwamba kila mechi tunachukua pointi 3. Hatuangalii nani yuko mbele, hatuangalii nani anakuja. Tunachokiangalia kikubwa kuhakikisha Simba anapata pointi 3 brother.
Bwana Kisugu, shukrani.
Asante sana.
Mimi nawaambia kila siku, ukitaka kuja kupata burudani njoo Simba Sports Club, utapata burudani ya mpira. Wengine wote tunazinguana.
Wengine wote mnazinguana.
Wengine wote tunazinguana, lakini ukitaka burudani njoo Simba Sports Club. Leo watu wameangalia pira kacholi pasi 350 kilomita 6780 wameangalia leo. Papa John Bocco anafanya mambo yake, yule ndio chama.
Kwa hiyo baada ya ushindi wa leo tutegemee zile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa zinafika tamati.
Wanaopiga kelele sio wana Simba. Wanaopiga kelele ni wale wenye kuvaa jezi wanasubiri mechi ya Simba na Azam. Lakini sisi wenye Simba tunakwambiaje? Hii ndio Simba yenyewe.
Imekamilika.
Simba imekamilika. Sisi tunacheza mpira, hatuendi kwa miemko. Kuna mashabiki kazi yao kupiga kelele, oh sijui nani. Jamani, hebu tuacheni na makando kando, na leo mupige kelele. Kama kuna shabiki wa Simba ana mdomo, basi huyo amezoea, ana gugu.
Ujue watoto kama hao nyumbani kule Uswahilini tunasema wanatoka vijiwe nongwa. Kwa sababu wana Simba wanahitaji matokeo. Simba ishinde goli moja imepata matokeo. Simba ikidraw ni bahati mbaya, kwa sababu hata wanao draw na Simba wanakwenda kufanya sherehe, kwa sababu wanahisi kama wamedraw na Ahli ya Misri. Huu ndio ukubwa wa Simba. Leo tulikuwa tunamwambia Charles Boniface Mkwasa, mwana kulitafuta mwana kulipata, kimemkuta kitu leo.
Kwa hiyo baada ya ushindi huu tunashuhudia Simba ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 27 mbele, alama moja mbele ya Young Africans. Tutaendelea kushuhudia huu ushindi ukiendelea na pointi zikizidi kukaa pale.
Ukiona utopolo miogo wanaongoza, ujue Simba hajacheza. Ukishaona wale utopolo miogo wanaongoza, ujue Simba hajacheza. Simba akicheza anarudi pale pale juu kwenye baridi. Kwa hiyo wewe utakapoona wale utopolo wale wanaongoza ligi, ujue Simba hajacheza. Simba akicheza anarudi pale. Kwa hiyo leo nawaambia kule nyumbani Mbeya City. Mbeya City, mukae kwa tahadhari, mujichungulie. Sasa hivi tunamtibu mgonjwa kutokana na maradhi aliyonayo. Leo Mkwasa amekuja na Malaria Plus, amepigwa dozi ya quinini 4 mara moja kwa siku, imemtosha leo.
Asante Mwalimu.
Tuko pamoja.
Umemwona performance ya Chama, unaweza mimi ingekuwa ndio mimi nanunua wachezaji, Chama peke yake ningemnunua paundi milioni 500,000.
Eh? Chapa peke yake.
Chama peke yake ningemnunua paundi milioni 500,000 peke yake. Huyu Moses Phiri ningemnunua paundi milioni 100,000. Unaona nzuri? Angalia leo timu imecheza kimbinu, imecheza kwa muunganiko mzuri, imecheza kitimu, hapakuwa na ubinafsi. Watu wameposesi mpira kwa dakika zote 90. Tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Formation aliongelea mwalimu Mgunda, profesa mpira. Hawa wengine sio maprofesa. Hawa wengine ni maprofesa mchongo. Huyu ndio profesa mpira.
Neno moja kwa Pep Guardiola sasa.
Pep Guardiola mnene kwanza aliyembeta Pep Guardiola mnene hana dhambi.
Eh?
Amebarikiwa duniani na mbinguni, kesho ahera.
Aliyemleta Guardiola.
Hana dhambi. Pep Guardiola mnene ni kocha ambaye anajua saikolojia ya wachezaji, ni kocha ambaye anajua kuwajenga wachezaji. Unaona hata dakika ambazo amecheza Kibu Denis leo, umeona ametulia, alikuwa ameattempt, amebadilika kidogo. Maana yake nini? Kuna kitu ambacho anakijenga kichwani kwa Kibu Denis. Psychologically Kibu Denis ameweza kutulia. Kwa hiyo tumpe nafasi, tumsupport kama mashabiki, atajongea vizuri na atakuwa mchezaji bora na atatupa kile ambacho tunakihitaji. Ni swala la muda. Guardiola mnene ni kocha hajatokea, ni psychologist ambaye hajatokea duniani. Wachezaji wakiparangana, Guardiola mnene anawakusanya kama wanae, anawainject material kwenye brain zao, nao wana digest kile ambacho tumekiona leo. Wow, what a performance! Mwamba Lusaka, Mzamiru Yassin. Nani kama Mzamiru Yassin? Hakuna kiungo so far holding. Unajua kuna aina ya watoto viungo. Kuna attacking midfielder, kiungo mshambuliaji, kuna holding midfielder, kiungo mkabaji, lakini kuna box to box midfielder. Kwa aina ya mchezaji wa